لي سيدي حبيبي طه أحمدي زد له مقام محمودا ودرجة العالي أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. بكرنا وعمرنا وعثماننا أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. مع سديلاhi علي والتابعين أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumlani shaitani na kutaka ulinzi wake Allah subhanahu wa ta'ala anilinde kutokana na shaitani ambaye aliyelaaniwa, kutokana na darsa hii ambayo ninayoingia kwa sasa. Naanza kwa jina lake mwenye enzi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kila sifa njema ni zake yeye mwenye enzi Mungu, Bwana mlezi wa viumbe vyote. Hapana kiumbe yoyote mwenye sifa hiyo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izzati wal Jalali, mwenye enzi Mungu mtukufu, mwenye nguvu, aliyetukuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kusalimieni kwa jina lake mwenye enzi Mungu. Rehma za Mungu ziwashikie nyote ndugu zangu Waislamu popote mlipo duniani. Ndugu zangu Waislamu na muridi, nimekuja mbele yenu mimi ndugu yenu Kilowe. Lengo langu, madhumuni yangu, makusudio yangu kuja kwenu ni kukuleteeni darsa ya mafundisho yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aliyomfundisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye pamoja na mitume wenzake waliotangulia. Na darsa yangu nakuja kuzungumzia habari ya tarika, tarika ambayo baadhi ya wanamuridi wengi hutukanwa na kuambiwa kwamba wao ni makafiri kwa kuwa wana tarika. Jambo hili ni jambo ambalo linasikitisha sana na ni jambo lenye majonzi makubwa, na sababu yake watu kuwaita Waislamu wenzao makafiri eti kwa sababu tu ni wanatwarika, ni jambo ambalo linatia masikitiko makubwa kwa wale ambao wasiojua twarika maana yake nini. Hivyo nimeona kwa kile kidogo ambacho Mungu alichonijalia nije mbele yenu kukuambieni na kukuelekezeni kwa wale wanaokuwa hawafahamu, na kwa wale wanaofahamu Mashekhe zangu pamoja na wanamuridi wanaojua, tunakuwa tunakumbushana jambo hili. Lengo langu ni kutaka watu wajue nini maana ya twarika na twarika iko wapi ndani ya Qur'ani, ushahidi wake na asili yake, twarika imetoka wapi mpaka tukawa wanatwarika, na mimi mwenyewe ni mwanatwarika. Hivyo nimeona siwezi kuishi katika ulimwengu huu wa dunia nikiacha watu wazidi kupotea, kwa sababu kadiri wanavyowatukana wenzi wao Waislamu wenzao ndivyo wanavyozidi kubeba mizigo mikubwa ya madhambi. Sasa na mimi nisipofikisha kile ninachokifahamu, pia nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini nilijua na nikakaa kimya. Hivyo nimeona nije kuzungumza. Mbele yangu hapa nina vitabu ambavyo nimekuja navyo kwa kuyazungumza yale ambayo yaliyomo ndani ya vitabu hivi. Ninayo tafasiri ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Tanwirul Miqyasi min tafasiri Ibn Abbas, ambaye huyu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ninayo tafasiri ambayo nimeifungua mbele yangu hapa, ni tafasiri ya Ibn Kathiri. Lakini pia vile vile ninayo tafasiri pembeni yangu hapa ya Aljamiul Ahkamil Qur'ani. Hii ni tafasiri ya Imamu Al-Qurtubi. Taka tuangalie ushahidi wa neno twarika, namna gani limezungumziwa. Ndugu zanguni, neno twarika ni neno la Kiarabu, lakini kwa Kiswahili fasaha kabisa ni njia. Kwa lugha nyingine limetajwa hilo neno twarika na mwenye enzi Mungu mtukufu katika surati Al-Maida aya nambari 48, Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, likuli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja. Mwenyezi Mungu asema kila umma katika nyinyi tumewajalia kuwapa sheria pamoja na tarika. Na alminhaju pia kwa lugha nyingine ya Kiswahili inaitwa mbinu, yani njia ambazo mtu anazopewa kwa ajili ya kutafuta kupata radhi za Mola wake. Kwa lugha nyingine imeitwa minhaja, yani sabila. Kwa lugha ya Kiarabu kingine pia ni twarika vile vile, na kwa Kiswahili ni njia. Lakini vile vile minhaja imeitwa kwa jina la sunanu, yani sunna. Na maana ya sunna kwa lugha ya Kiswahili ni mwenendo. Kwa lugha nyingine sunna inaitwa madhhabi, kama mfano mtu unaoweza kusema madhhabu ya al-Imamu Ash-Shafi, radhi za Mungu zimwendee, au madhhabi ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, au Imamu Abu Hanifa na wengine na wengine na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ule mwenendo unaitwa madhhabi. Lakini hizo njia zote mimi sizo ambazo nilizozikusudia. Nimekuja kuizungumzia tarika ambayo hiyo ni njia yake yeye mwenye enzi Mungu mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Mungu aliyoichagua njia hiyo akaona kuwa ndiyo njia bora inayofaa viumbe wake kuwaongoza katika kufuata sheria zake yeye Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Na njia hiyo mwenye enzi Mungu akawapa mitume yake wote kwa ujumla waliotangulia mpaka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama aje kutuongoza ili tuwe miongoni mwa waja wema wa cha Mungu. Twarika maana yake ni tauhidi. Twarika maana yake ni tauhidi. Ndani ya neno twarika kuna tauhidi ya Mungu ambayo imefichama humo ndani. Sasa tutaifichua kufatana na tafasiri ya Qur'ani ya Mungu, hivi vitabu ambavyo nimekuja navyo mbele yenu. Kwa unapomwita mtu mwanatwarika, basi wewe mwanatwarika unatakiwa utembee kifua mbele, tena kwa kujivuna na kujigamba, kwa sababu wewe unakuwa umeitwa mwanatauhidi. Sio kwamba wewe ni kafiri ukanyongeka mpaka ukaitwa mwanatwarika au ahalutwarika, yani wewe ni mtu wa twarika au watu wa twarika. Sasa ukawa unanyongea, ukaona uzito na ubaya wewe kuitwa jina hilo. Yule anayekuita jina hilo anakuwa amekutukuza mno kabisa na amekutakasa, kwa sababu unapoitwa ahalutwarika manake wewe ni mtu wa tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, unafata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na mitume wenzake na maswahaba na mawali wa Mungu ambao ndio mashehe zetu waliokuja kutufundisha hii twarika. Naam, juzuu nilokuwa nayo hapa ni tafasiri ya Qur'ani tukufu ambayo kama inavyoonekana hapa. Hichi ni kitabu cha tafasiri ya Qur'ani ya Imamu Ibn Kathiri katika surati Al-Maida. Surati Al-Maida hii ni juzuu ya tatu. Juzuu ya tatu, angalia katika ukurasa nambari 76 mpaka ukurasa nambari 77. Tutaanza kwa kuisoma aya ya Mungu ili tuingie moja kwa moja kwenye tafasiri ya twarika. Asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya nambari 48 Surat Al-Maida. Likuli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja. Likuli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja. Narudia tena, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Sadaqallahu alazim. Sema kila umma tumeujalia, maana yake ni kwamba tumeupa, minkum, miongoni mwenu nyinyi mitume pamoja na ninyi wana Adam, shir'ata sheria, shir'ata sheria ai sharia, wa minhaja, pamoja na njia, njia ambayo ni mbinu kwa lugha nyingine ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiarabu sabila, kwa lugha ya Kiarabu sunna, kwa lugha ya Kiarabu tarika. Lakini pia imetajwa neno njia vile vile kwa lugha nyingine kabisa, Mungu aliposema surata. Surata vile vile ni njia, na njia hii ndiyo ambayo tukiswali twamwambia Mungu ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia ambayo iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale watu ambao wewe Mungu umeneemesha juu lao, ambao watu wenyewe ni mitume wa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa njia hii ndiyo mwenye enzi Mungu ametujalia sisi kutuongoza na kupitia mashehe zetu pamoja na manabii wa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, ambao aliyowatuma kuja kutuongoza katika dini yake, kutuletea hii twarika.
Katika ukurasa nambari 77 inasema hivi: shir'atan wa minhaja, sema ayi sabila wa sunna. Neno hilo maana yake ni njia pamoja na suna, ai mwenendo ambao mwenendo huo tunasema madhhabi. Kwa hivyo hiyo shirata ni sheria zilizomo katika ndani ya Taurati, Injili, Zaburi na Furkani na Suhfi Ibrahima, pamoja na sheria 10 ambazo Mungu alizompa Nabii Musa alayhi salam kabla ya Taurati. Lakini pia sheria Mwenyezi Mungu alizompa katika vitabu alivyoshusha kwa Shiithu ibn Adam alayhi salam. Ndiyo zote kwa ujumla wake Mungu aliposema likuli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja. Kwa hivyo unapotaka kujua madhahabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na mitume wenzake ni kalimatu tauhidi la ilaha illa Allahu, ambayo hiyo ndiyo madhhabu yake ambayo mwenye enzi Mungu kaitaja kuwa kwa jina la minhaja, na hiyo ndiyo twarika walioishika kwa mikono miwili mashehe wa twarika zote, twarikatu Shadhilia, twarikatu Dusukia, twarikatu Rudhabania, twarikatu Askaria na twarikatu Kadiria, ambayo ndio twarika kubwa katika twarika zote, na asili yake hii imetokana na Mungu mwenyewe, ndiyo njia ya Mungu mwenyewe ambayo kaipendelea njia hii Mwenyezi Mungu kuwapa mitume yake na mitume watufikishie sisi. Hivyo mtu huwezi ukaiachanisha sheria ya mwenye enzi Mungu ambayo ni Qur'ani pamoja na hiyo minhaja ambayo ndiyo tauhidi. Sema wa Ibn Abbas, imepokelewa aidan pia kutoka kwa sahaba wa Bwana Mtume, sahaba Abdullah ibn Abbas, wa Mujahidi pamoja na Mujahidi aidan pia, wa Atai pamoja na Atai Al-Harasani, asema akasahu, wao wamesema ya kwamba shir'ata wa minhaja, yani sheria pamoja na hiyo minhaja, ai maana yake ni sunna wa sabila, ni sunna wa sabila, yani mwenyendo wake Bwana Mtume, rehma za Mungu ziwe juu lake na amani, wa sabila ambayo kwa lugha ya Kiswahili safi ni njia. Naam. Ukiangalia chini katika ukurasa huu nambari 77 asema kala Saidi ibn Abi Aruba, amesema Saidi mtoto wa Abi Aruba, an Qatada, yeye mapokezi yake yametokana na Qatada. Sema kauluhu, kauli yake mwenye enzi Mungu aliposema likuli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja, yakulu, asema sabila wa sunna, kwamba hiyo ni njia na mwenyendo, ambao mwenyendo kwa lugha nyingine ndiyo hiyo madhhabu ai njia kadhalika vile vile, yametofautiana kidogo tu ili akili ya mwanadamu ipate kupambanua vizuri neno hilo. Sabila ndiyo hiyo minhaja, lakini wasuna ndiyo mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wasunanu mukhtalifatu, pamoja na suna mbalimbali tofauti tofauti zilizokuwa zimeelekezwa yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenye enzi Mungu mtukufu katika zile alizosunisha ndani ya Qur'ani na kwa mitume wengine waliopita kabla yake. Asema hiya fi Taurati sharia, asema hiyo sabila na hizo suna ni kwamba hiyo sheria iliyotajwa hapo shirata, maana yake ni kwamba katika ndani ya Taurati aliyopewa Nabii Musa zipo sheria. Wa fil injili sharia, na katika ndani ya Injili aliyopewa Nabii Isa alayhi salam pia vile vile ndanimo kuna sheria. Asema wa fil furqani sharia, na katika ndani ya Furqani. Furqani ni nini? Ni Qur'ani ya mwenye enzi Mungu, kwa jina lingine inaitwa Furqani. Sharia, ndanimo kuna sheria ambazo ndio sheria za dini yetu ya Uislamu tuliyokabidhiwa sisi kupitia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo mmoja wapo katika hizo aya za Qur'ani ndio tunaitafasiri hii aya nambari 48 katika Suratul Maida, ili kuwafahamisha watu waweze kujua sharia pamoja na minhaja ambayo ni twarika. Asema yahulu Allahu fiha, amehalalisha mwenye enzi Mungu ndanimo ma yashau, yale anayoyataka katika hizo sheria. Kabainisha Mungu kwamba hili ni halali linafaa, na hili ni haramu halifai. Wayuharimu ma yashau, na pia vile vile mwenye enzi Mungu ameharamisha kutokana na sheria yale ambayo anayoyataka, akayaharamisha. Yengine yametajwa majina na yengine yametajwa majina kwa ujumla wake, na yengine yamekuwa mutashabiha katika yale yanayoshabihiana na uharamu na katika yale yanayoshabihiana na uhalali. Lakini akasema liyalama man yutihi, lengo lake ni kwamba mwenye enzi Mungu anataka amtambue ni yupi atakayemtii kufuata hizo sheria ambazo Mungu amehalalisha na kufuata yale ya haramu ambayo mwenye enzi Mungu ameyaharamisha. Yupi atakayoyafuata ya haramu na yupi atakayoyafuata ya halali, na yupi atakayofuata ya halali na akayaacha ya haramu. Asema mimman yasihi, kwa yule ambaye atakayemuasi yeye mwenye enzi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wadini alladhi la yaqbalu Allahu ghayrahu ay ghayruhu, na dini ya mwenye enzi Mungu ambayo ndiyo Uislamu, ambayo Mungu hakubali dini nyingine yoyote tofauti na Uislamu. Hapo ndipo kumewekwa sheria za dini ya mwenye enzi Mungu. Mtu akitaka asitake, lazima afuate hizo sheria na aifuate hiyo minhaja ambayo ndio madhhabu ya Bwana Mtume na mitume wenzake. Akasema at-tauhidi wal ikhlas, tauhidi wal ikhlas. Tauhidi ni la ilaha illa Allah, kumpwekesha mwenye enzi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ikhlasi ni utakaso wa moyo wako wewe mwanadamu, kufanya kila jambo kwa ikhlas, kwa ajili ya kutaka upate radhi za Mola wako. Tauhidi ya mwenye enzi Mungu ni kumwabudia mwenye enzi Mungu pasina kumshirikisha na chochote. Ndio tukasema ile minhaja ni twarika, lakini asili yake ndani yake kumefichama tauhidi ya mwenye enzi Mungu ambayo ni kalimatu la ilaha illa Allah. Asema wal ikhlasi lillahi alladhi jaat bihi jami rusul, Na ikhlasi ya utakaso, ambayo hiyo ndiyo wamekuja nayo jumla ya mitume yote ya mwenye enzi Mungu, ambayo ni la ilaha illa Allahu, kuitangaza katika ulimwengu wa dunia, ambayo hiyo ndiyo Mungu aliposema likuli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja, kila umma tumeujalia miongoni mwenu kuupa sheria pamoja na njia. Njia yenyewe ni kalimatu la ilaha illa Allah, kuja kuitangaza katika ulimwengu wa dunia. Alladhi jaa bihi jami rusuli alayhim salatu wassalam, ambayo wamekuja nayo jumla ya mitume yote ya Mungu juu lao rehma na amani. Hapa tumepata kuona kwamba minhaja ni njia, lakini minhaja ni twarika. Neno hili twarika, ukurasa huu huu nambari 77, tunarudi juu kidogo, asema shir'ata wa minhaja ayi sunnanu wa sabila wal awalu, na mwanzo kabisa sema ansaba fa inna sharia fa inna shir'ata wa hiya sharia. Hilo neno shir'ata maana yake ni sheria, mfumo mzima wa sheria za mwenye enzi Mungu ambazo zinazopatikana katika ndani ya vitabu nilivyovitaja ambavyo Mungu kawapa manabii wake. Akasema aidan hiya ma yabtada'u fihi ila shay'in wa minhu yukala shar'i fi kadha ay ibtidaa fihi kadha sharia wa hiya ma sharaa minha ila almai. Asema hiyo sheria ambayo iliyotajwa hapo ndiyo miongoni mwa sheria ambayo inayompelekea mtu kuweza kuitumia, na katika kuitumia hiyo sheria akawa mwenye kuweza kutabahari nayo, asema katika maji. Kwa nini katika maji? Tutakuja kupata taarifa yake baadaye. Akasema amma alminhaju au alminhaja, na ama neno minhaja, anasema fahuwa tariqa, hiyo ndio tariqa kwa Kiswahili, ambayo ndiyo njia, ambayo hiyo twarika asili yake ni tauhidi ya mwenye enzi Mungu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo waliopewa mitume yote ya mwenye enzi Mungu kuja kutangaza katika ulimwengu wa dunia, kumwabudia Mungu mmoja peke yake asiyekuwa na mshirika, na ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Naam, tukiacha tafasiri hii ya tafasiri ya Ibn Kathiri, tafasiri ya Ibn Kathiri, tukichukua tafasiri ya pili ya Qur'ani katika kuendelea kutabahari, kutafuta maana halisi ya neno hilo twarika, nini makusudio yake? Tumesema kwamba ndiyo njia ya mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini hiyo pia ndiyo dini yake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shirata wa minhaja, hiyo ndiyo dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndiyo tauhidi hiyo twarika. Kwa unapomwita mtu ahlu twarika, basi huyo ni mwana tauhidi. Wewe mwana twarika, tembea kifua mbele, wala usikimbie twarika ukaonekana kwamba wewe ni kituko kuwa mwana twarika. Unatakiwa ujivune na ujigambe, kwa sababu wewe uko katika madhhabi ya mitume ya Mungu.
Umo katika madhhabu ya Bwana Mtume, upo katika dini ya Bwana Mtume, uko katika mwenendo wa Bwana Mtume pamoja na maswahaba zake na wote waliomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukurasa nambari 150 katika juzuu hii, juzuu ya nne, Aljamiu Ahkami Alquran. Hii ni tafasiri kubwa ambayo inaitegemewa na wanazuoni wakubwa mpaka huko Maka, mpaka huko Madina, mpaka huko Misri wanaokwenda kusoma huko na vio vikubwa vikubwa. Hii ni tafasiri inayokubalika dunia nzima.
نظرت بعين الفكر في حال حضرتي حبيبا تجلى للقلوب فحنتي، سقاني بكاس من مدامة حبه، سقاني بكاس من مدامة حبه، كان من الساقي خماري وسكرتي.
نساقي غماري وسكرتي
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
نادمني في كل يوم وليلة، نادمني في كل يوم وليلة، ما زال يرعاني بعين المودة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، لا نرتقي المقام إلا بذكركم. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو نورنا وجوهرنا ومعدن الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، وما بين كتفيه علامة محمد. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الحقيقة عند المحشر. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
الله